Kuelekea mchezo wa mabingwa barani Afrika ambapo unakwenda kumshirikisha timu ya AS Sports dhidi ya timu ya KMKM ya Zanzibar utakwenda kupigwa katika viwanja vya New Amaan Complex Zanzibar. Kocha wa timu ya AS Sports ameshukuru timu ya KMKM kwa ukarimu wao walioonyesha tangu walipofika, lakini pia amesema wao hawakuja hapa kwa lengo la kutalii bali kujitoa muhanga kwa mchezo huo. Pia amesema kuletwa kwa mchezo huo Zanzibar hakujaathiri sababu wao viwanja vyao vipo katika matengenezo na wamechagua Zanzibar kwa sababu ya hali ya hewa iliyopo.
On a fait un beau voyage. On est ici pour le match de la Confédération africaine de football. On a deux matchs. Le premier match, on va jouer ici. Et le deuxième match, encore, on va jouer ici. Mais tout d'abord, je vais parler sur le match qui va commencer, qu'on va jouer demain. On est prêt avec... On a fait un beau voyage, on a fait une bonne préparation avec nos dirigeants. Il y a les dirigeants qui sont avec nous, qui nous donnent tout ce qu'il faut pour qu'on puisse gagner ce match, pour qu'on puisse se qualifier dans l'étape suivante. On n'est pas ici pour voyager, on est ici pour jouer, se sacrifier et gagner pour l'amour de l'équipe et plus l'amour du pays de Djibouti.
Kwa upande wa kocha wa timu ya KMKM amesema wanaelewa kuwa mechi za barani Afrika ni ngumu, lakini watahakikisha watacheza vizuri licha ya kuwa wao ni wageni katika mchezo huo. Ameeleza kwamba wapinzani wao wameshakutana nao mara mbili, hivyo wanawaelewa na wanafahamu vizuri.
Jiandaa kila kitu kimwili, kiakili. Kama unavyojua kwamba hii mechi tulikuwa tunaisubiri muda mrefu. Tulikuwa tuko kwenye pre-season, lakini tulikuwa tunafanya 2 in 1. Tunajiandaa na ligi, lakini huko tunajua kwamba tunacheza mechi ya shirikisho na timu kutoka Djibouti. Kwa hiyo siku imefika, imebakia masaa tu hapa kwa ajili ya kukabiliana na mechi hiyo. Tunajua kwamba mechi yote ya shirikisho au Champions League ni mechi ngumu. This is international games. Mechi ngumu kwa sababu kila mtu anajipanga. Mtu akisafiri akija huku au kitoka huku kwenda huko, mnakuwa mmejipanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnacheza vizuri. Lakini lengo letu ni kuvuka round. Na kesho tuko ugenini nyumbani. Hiyo ni ugenini nyumbani. Kwa hiyo mechi mbili. Lakini mechi ya kwanza tunatakiwa tufanye vizuri ili tuhakikishe angalau kuna unafuu fulani kwa mechi ya nyumbani. Kwa hiyo na kama unavyojua advantage ya magoli ya ugenini, kwa hiyo tutahakikisha kwamba tunacheza vizuri na kupata magoli mengi ili mechi ya nyumbani iwe kidogo kiwe nafuu.
Naye team captain amesema wapo tayari kwa chochote na wanahitaji matokeo mazuri, lakini pia mchezo uliopita dhidi ya timu ya Mlandege ambao ulikuwa ni ngao ya jamii ndio ulikuwa mchezo wao wa kujipima, na wanawaahidi mashabiki wa KMKM ushindi na wana imani na mwalimu wao.
Cha kwanza kabisa tunapeana hamasa sisi kwa sisi. Tunahamasishana kwamba kwa yeyote atakayeweza kucheza mechi hii basi awe tayari kuipambania nembo kadri iwezavyo, kwa maana mafanikio ya mchezaji huja pale timu inapofanya vizuri kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo tunahitaji kuipambania timu ifanye vizuri and then baada ya hapo mafanikio ya mchezaji yatakuja baadaye. Kwa hiyo mara nyingi tunapeana hamasa, tunaamini kwamba ushindi upo.
Kutoka Leaders TV, mimi ni Sport Lady wako Jamila Ubwa. Leaders TV, uwajibikaji ni msingi wa maendeleo.